Wanafunzi hao ambao ni wa kidato cha kwanza hadi cha sita walianza maandamano hayo majira ya saa 3 asubuhi baada ya kupewa taarifa na mwalimu huyo aliyefahamika kwa jina la Deus Toga kuwa amepewa barua ya uhamisho kwenda shule nyingine na kwamba anayekuja kuchukua nafasi yake ni mwalimu Rutema ambaye awali alikuwa mkuu wa shule hiyo ambaye alihamishwa na akaletwa yeye mwezi wa 8 mwaka jana. Huku akiwa amebeba mabango na kuimba, walielekea kituo cha polisi ambapo baada ya kuona gari la polisi waliamua kugeuza njia na kuelekea katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu, na walipokaribia hospitali ya mkoa waliwakuta polisi wa kuzuia ghasia ambao waliwazuia na mambo yakawa kama hivi. Baadhi ya wanafunzi wameambia ITV kuwa wanapinga kuhamishwa kwa mkuu huyo kwa sababu tangia alipohamishwa shuleni hapo hali ya taaluma na ufaulu umeongezeka, ambapo pia migogoro midogo midogo iliyokuwepo awali imeisha, na kwamba wao wanaona kitendo cha mwalimu huyo kuhamishwa kitasababisha maendeleo ya shule hiyo kurudi nyuma.
Kwa kwanza ambaye alikuwa hayupo, alikuwa hajatuletea hata vitabu, lakini huyu mwalimu amejitahidi kutuletea vitabu, sasa hivi tunasoma. Ametuletea vitabu, walimu tumeletewa mpaka practical. Mwalimu anatufundisha yeye mwenyewe usiku, anatuamsha usiku.
Ilikuwa ni asubuhi, akaanza kutuambia kwamba hivi anataka kuhamishwa shule, ambapo sisi bado tunampenda sana, alafu ndo alikuwa ametuletea maendeleo sana.
Kufuatia vurugu hizo, polisi waliweza kumkamata mmoja wa wanafunzi hao na kumpeleka kituoni, huku wanafunzi wengine wakirudishwa shuleni na askari kwa kuwafyatulia mabomu, ambapo baadaye kaimu mkuu wa mkoa wa Simiyu ambaye pia ni mkuu wa wilaya Bariadi Festo Kiswaga akafika shuleni hapo na afisa elimu wa mkoa, ambapo kengele ilipigwa na wanafunzi pamoja na walimu wa shule hiyo walikusanyika, ndipo alipowaambia kuwa uhamisho wa mkuu huyo wa shule umefutwa na sasa ataendelea kufundisha hapo kama kawaida, hali ambayo ilituliza vurugu za wanafunzi hao.
Ndio maana nimesema hivi, si mnamtaka mwalimu Toga awepo? Tumembakisha, atakuwepo, tutamwandikia barua ya kubaki hapa. Sawa.
Mpaka tunavyoongea tulikuwa hatujapata nakala. Lakini nisisitize tu kwamba kuteua na kudemote mkuu wa shule, hiyo ni mamlaka ya katibu tawala.
Nikiripoti kutoka katika shule hii ya sekondari ya Bariadi hapo wilayani Bariadi mkoani Simiyu, Berens China, ITV.